Dua.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin.
Sauti.
Allahumma inna nas'aluka nuran min nurika wa bahaa min bahaika wa firasatan min firasatika wa nasran min nasrika. Allahumma inna nas'aluka nuran min nurika wa bahaa min bahaika wa nasran min nasrika. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Tumechelewa, ndio alikuwa ni saa 7, sasa ni saa 8. Lakini nataka tukwambie tuko mahali huko Dar es Salaam, huko kuna wanawake wengi, huko ulikopita pita kuna wanawake wengi, lakini hukuwaona, kumemuona huyo binti. Hatutaki vurugu, hatutaki vurugu tukasikia sikia mke ni huyu. Lakini sisi tuna imani kwamba mtu wote anaposoma muda mrefu huwa akishasoma anakuwa mule kwenye vitabu anasoma mambo mengi. Kwa tayari kabla hajafa ameshakufa, kabla hajaoa ameshaoa kwenye vitabu mule, kabla hajazikwa hajafufuka kashafufuka, na peponi kaingia na motoni kaingia, kwa sababu kasoma tayari ya huko.
Naam. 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 Naam.
Kwa Nurdin, wewe tumekaa nawe muda mrefu, ulishaoa zamani, maana ulishajua, tumeshakufundisha ukaa na mke vipi, haki zako ni zipi. Lakini wana falsafa wanasema ukioa ili upunguze migogoro, jambo la kwanza vile ukioa useme wajibi kabla haki, maneno uyaseme kwenye moyo, wajibi kabla haki, yani nitekeleze wajibu wangu, wajibu wangu kwanza kabla ya kutaka haki yangu. Yani vile ukitaka haki yako upewe na ule mwanamke, wewe umeshatekeleza wajibu wako. Kama ni chakula umempa, kama ni nguo umemnunulia, kama ni mahali pa kulala umemtafutia. Usitake wewe utekelezewe haki yako wakati wajibu wako bado hujautekeleza. Maneno hayo mwanachuoni aliyazungumza kashamaliza. Watu wengi leo migogoro mingi inaletwa kwa sababu zile haki zao kwanza au ule wajibu wao hautekeleza. Anataka yeye apewe wajibu wake, haki yake, wewe umetekeleza. Kwa hiyo mtu haruhusiwi kuoa mpaka kwanza awe atekeleze hayo mambo. Usioe mpaka uwe ufahamu mwanamke anakuja kula nini, mwanamke huyu atakuja kuvaa kitu gani, mwanamke huyu utakuja kumweka mahali gani. Sio uoe halafu uje ufanye kuomba vijumba. Wewe hebu toka, nataka nimuingize shemeji yako hapa. Wewe huna uwezo. Kama wataka uoe uje uwazime matenge kwa dada zako. Dada, mimi wajua mke wangu sasa mpe tenge moja, wewe una mengi bwana. Haya kwangu. Wewe huna uwezo hivi. Kwa hiyo tunakuhusia useme kwenye nafsi yangu haki au wajibi, yani haki yangu mimi kabla haki, kabla ya haki yangu kupewa. Kwa Sheikh Saidi, kama lolote la kusema semeni, kama hamna
Mimi sina lolote bwana kusema.
Inshallah mimi tuko ila.
mmesema ila
Ila bwana
na
nizungumze msafara wetu na mashaitani na watu.
naam,
Hapa naona faa tusaidie bwana. Maana kidogo nitereke ndani ya gari huko.
haya
Kutokana na maneno haya huko kwenye gari mna maneno ya maajabu ajabu kabisa kabisa kabisa. Na hizo nyimbo zingine nazi, lakini bwana haya maneno ya maajabu ajabu.
sasa wewe ndio uliyasikia, sisi hatujasikia, sio
Sikiliza basi.
Haya haya,
Nilisafisha gari nikamwambia driver simama bwana, afu nikawaambia.
ewa naam, na tayib.
Lakini pamoja na hayo wamepunguza wengine, lakini hao wengine wakanywe. Lakini hayo ni huko sasa twendeni.
Yaani wewe ndio kitata.